Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Dodoma, wenye viti mlioko hapa, wanawake na Samia na wanawake na Samia wote mliopo, niwasalimu kwa salamu yetu ya kawaida. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanawake na Samia mpo?
Tupo,
Wanawake na Samia mpo?
tupo.
Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na kibali cha kukamilisha haya. Ni mchakato wa muda mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini jana nilikuwa namtania Madidi nikamwambia hayawi hayawi yamekuwa. Leo ni tukio la kihistoria sana. Najua kuna baadhi ya mikoa ambao wameshazindua haya makontena, lakini mimi nasema first born ni first born. Haya makontena yalianza kugawiwa hapa Dodoma. Lazima uzinduzi uanzie hapa Dodoma, na ni leo umeanzia hapa Dodoma. Kule ambapo wameshazindua, mimi nawaahidi tutaenda tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyosemwa kwa urefu, mimi sitaki kuchukua muda mrefu, ni kwamba tuna dhamira ya dhati ya kuchukua hii ajenda ya Mheshimiwa Rais kuipeleka mbele mpaka tufikie malengo aliyojiwekea, kwamba ifikapo 2034 80% ya Watanzania wawe mama kutoka nishati chafu waende kwenye nishati safi. Sisi ni shirika la umma, pamoja na malengo yetu ya kuwekeza kwenye sekta ya madini, lakini sisi ndio mkono wa kuchukua ajenda ya kitaifa na kuipeleka mbele. Imesema vizuri, kuna rasilimali madini, makaa ya mawe. Baada ya kuona hii ajenda, na sisi tukajiongeza, tukafanya utafiti, tukaja na hii bidhaa. Ni bidhaa safi, imethibitishwa mpaka na taasisi ya viwango TBS, tunacho cheti. Nishati safi kabisa na salama kwa matumizi ya binadamu. Na nishati hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais mwaka 2022. Na mnajua swala la mazingira linaratibiwa na ofisi ya Makamu wa Rais tu wa kutegemewa, pamoja na kwamba wako mawakala wengine, lakini taasisi ya kutegemewa ambayo imevaa imemtafsiri Mheshimiwa Rais kwa vitendo kuhakikisha kwamba hii ajenda inafika mpaka vijijini Tanzania nzima ni taasisi ya Wanawake na Samia. Na ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshirikiana kwa kiasi kubwa na kwa muda mrefu, tumewapa wakala takribani nchi nzima. Lakini pamoja na hayo, tumewapa makontena kwa ajili ya kutumia kama duka, kama store, kama ofisi. Na nitoe rai kwa Wanawake na Samia nchi nzima, na waahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, makontena yao yote yameshafika hapa nchini. Najua kanda ya nyanda za juu kusini wameshapata mikoa yote, Geita alipata na hapa, lakini makontena yote 26 yapo hapa nchini sasa hivi. Naomba Wanawake na Samia kote nchini waanze maandalizi. Huu ni mwanzo. Sasa hivi tutaomba ratiba yako. Sasa hivi tutaomba ratiba yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Tutaenda mkoa kwa mkoa. Hiki tunachofanya hapa kitafanyika mkoa kwa mkoa. Tunasema bumper to bumper. Kwa hiyo kwa ujumla jamani, ndio kazi imeanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina mengi.
Lakini nikushukuru sana sana kwa kuasisi taasisi hii. Ni taasisi muhimu sana. Ukiangalia mwathirika mkubwa wa nishati chafu ni mwanamke. Atakayeleta ukombozi huo ni mwanamama. Mwanamama huyo ni nani? Mwanamama huyo ni taasisi ya. Asanteni sana. Kwa hiyo niwaombe, hii ajenda sio ajenda ya leo, sio ajenda ya kesho, ni ajenda ya kudumu. Shirika la madini lipo, na kwa kuwa nishati hii inazalishwa na rasilimali zetu, rasilimali hizo tunazo. Rasilimali kubwa ni makaa ya mawe ambayo tuna reserve kule Kiwira ya tani milioni 300. Ni zaidi, utatumia kwa zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo nendeni mbele, kifua mbele, hii haizimiki. Muwe kama briquette yenyewe ambayo haizimiki kirahisi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kesho tuna tukio la uzinduzi wa vifaa vya wachimbaji wadogo pamoja na vifaa kwa ajili ya wachimbaji wa kina mama hapa hapa mkoani kwako. Na kutokana na uswaiba tulionao na hii taasisi ya wanawake na Samia, tumewaalika wote nchi nzima. Kwa hiyo kesho jiandae kuwaona wanawake na Samia wote nchi nzima. Nasema nchi nzima kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka kule Zanzibar wanakuja wote. Kwa hiyo siku zote nasemaga wanawake na Samia, endeleeni kuwa kutembea kifua mbele. Nyie ni jeshi kubwa, mnachohitaji tu ni ushirikiano. Sisi tutatengeneza fursa, tutawashirikisha kwenye fursa. Ni nyie sasa muendeleze hizo fursa, na nyie muwe na uchumi, na mwisho wa siku muwe na maisha. Wakati huo huo mkimtafsiri Mheshimiwa Rais wetu kwa yale mazuri yote anayofanya ndani na nje ya nchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, najua leo matukio ni mawili, kuna hili hapa, lakini baada ya hapa tutaenda kwenye kontena lingine la wale wengine tunaowasaidia wenye ulemavu wa ngozi. Na hapa umeona tumekaa kama cocktail, ni kwa kuwa tunapita kwa kutambua ratiba yako iko imejaa, lakini ni kuahidi tu kwamba hili linalofanyika hapa tutaliendeleza mikoa yote, na kwa kadri ambavyo itakupendeza tutakuomba uwe nasi. Baada ya kusema hayo, naomba kukukaribisha sasa mgeni rasmi ili uongee na hadhara hii. Najua Madidi ananitizama kuhusiana na Costa. Costa tulishaongea kule Hombolo na sitaki
Costa oye!
Costa tulishaongea kule Hombolo na sitaki kulirudia, lakini tuendelee kuaminiana.
Amina.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi endelee.
wanawake na Samia. Asanteni sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu uongee na hadhara hii. Asante.